Bosi. Bosi.
Nahisi nimechelewa baba, ngoja niende.
Haya mama, ila zingatia yale maneno niliyokuambia. Zile ni ofisi za watu. Haya mama, Mungu akutangulie.
Aya baba.
Haya mama.
Kazi niliyokupa umeifanya? Na kuuliza kazi niliyopewa umefanya?
Ndiyo bosi, nimeifanya.
Naomba unisikilize. Kaniletee orodha ya wafanyakazi wote.
Lakini bosi.
Lakini nini? Kuna kitu uelewe?
Sawa bosi. Ila hapa bosi.
Naomba unisikilize. Kuanzia sasa hivi sihitaji upumbavu. Hivi una akili timamu? Na kuuliza una akili timamu wewe?
Kwa nini bosi? Mbona huyo kwa amekizi vigezo vyote? Na isitoshe ashasaini mkataba.
Una akili wewe? Kama ni mkataba, vunja huu mkataba. La sivyo utakosa kazi.
Hapana bosi.
Hii sio kazi ya kufanya na vichaa. Hakuna kazi ya kufanya na vichaa. Sitawahi kuajiri kichaa yoyote hapa. Naomba unisikilize. Kuwa makini na kazi yako. La sivyo utaacha kazi.
Bosi usifanye hivyo bosi.
Ondoka. Ala?
Please, nimeshasikia kila kitu.
Rafiki yangu naomba urudi. Naomba urudi, usije ukaniharibia kazi kwa bosi. Naomba urudi rafiki yangu, please. Naomba urudi.
No need.
Naomba urudi.
Aya.
Utanikosesha kazi.
Mbona niache?
Lakini si uache jamani.
Sa kwani mimi nina shida gani kwani? At least hata ungepitia details zangu. Haujaangalia mimi ni namna gani naweza nikafit katika vigezo vyako, lakini unasema tu niondoke. Sasa niondoke kwani? Basi ungejaribu kuangalia taarifa zangu kidogo. Na experience, naweza nikawa mwalimu mzuri, niamini kweli. Mimi naweza nikawa mmoja kati ya wafanyakazi ambao nawahitaji sasa. Please. At least hebu angalia kwenye hizi details zangu utaona. Angalia hata kidogo, ungejaribu kuangalia details zangu. Mimi ni mfanyakazi mzuri tu mbona? Eh? Sasa angalia mimi. Mbona mimi na vigezo vyote nashindwa kuelewa nini kimetokea? Angalia, angalia. So please. Wewe angalia details zangu utaona kwamba mimi ni mfanyakazi ambaye nastahili. Nashindwa kuelewa shida ni nini sijui.
Nimekuelewa.
Kwa hiyo sasa
Unajua kujieleza vizuri. Unaona huu mlango? Unatazama? Naomba ufungue uondoke.
please. Sasa details zangu.
Nasema fungua mlango uondoke.
Sasa kwani mimi na shida gani mbona? Mbona nimeongea vizuri na yote na lakini nawezaje kuondoka tayari nimesaini mkataba. Nimesaini mkataba sasa. So siwezi nikaondoka namna hiyo kati basi ungeangalia maana hapa ilikuwa nikuja kwa ajili ya Anita kunitambulisha kwamba mimi nifanya kazi hapa. Sasa mimi nashindwa.
Naomba ufungue uondoke.
Lakini sasa kwani mimi nina shida gani? Ungejaribu kuangalia basi.
Mara mimi sana nawezaje kuondoka tena saini mkataba sana? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa nawezaje kuniambia niondoke sasa hivi wakati nawezaje kuondoka wakati tayari nimesha saini mkataba saa?
Umesaini mkataba? Umesaini vizuri?
Lakini sasa
Si umesaini mkataba?
shikamoo baba.
Marahaba mwanangu, hebu kuja tu tuanze kazi. Kwa hiyo lakini
Mbona umekuwa hivi? Yaani una huzuni, una huzuni, una huzuni.
hapana, sio kwamba na huzuni. Kuna mambo nilikuwa nawazawaza hapa lakini umefanikiwa.
Yaani baba, haina haja ya kuwa na wasiwasi. Kila kitu kimekwenda sawa. Nimefika kule, yaani nimepata kazi, nimepokelewa vizuri. Nimefurahi baba, yaani nimefurahi mpaka nashindwa hata nikwambiaje, yaani nimefurahi.
Ni kweli mwanangu unachokiongea?
Yaani baba, kila kitu kiko sawa.
Acha bwana. Ni kweli unachokiongea mama?
Yaani baba, nimepata kazi, yaani huwezi amini, yaani nimefurahi mpaka nikasema Mungu wangu, kumbe Mungu ni mwema. Yaani nilikuwa na tension nawaza Mungu wangu nikienda kwa itakuwaje, lakini Mungu alivyokuwa mkubwa, kila kitu kimekuwa sawa, nimepokelewa vizuri, nimepata kazi, yaani siku sio nyingi. Yaani namaanisha siku sio nyingi, ikimaanisha kesho tu naingia kazini baba.
Wow. Imekuwa mle supply.
Yaani surprise, sio surprise, surprise.
Ni kweli tumshukuru Mungu kama kweli umefanikiwa kupata kazi. Nadhani malengo yangu nadhani yataenda vizuri mwanangu.
Kila kitu kitakuwa sawa, yaani malengo lazima yanakwenda kutimia yote.
Kweli. Ila mwanangu usinisahau.
Yaani baba, unadhani naweza nikakusahau kabisa? Siwezi nikakusahau kwa jinsi ambavyo umehangaika na mimi, umejitahidi kadri ya uwezo wako tangu nikiwa mdogo nipate kazi. Leo nje nikusahau baba? Yaani kitu ambacho siwezi nikakifanya.
Yote kwa yote mama, nadhani umetimiza ndoto zangu. Nilitamani ufikie level hizo tu basi. Hata kama sasa hivi mama nikifa sawa, mama nenda kwa amani.
Baba, unaongea nini habari za kufa? Niamini baba, kwanza saa hizi hivyo ilivyokuwa nafikiria zamani kwamba mwanangu ataishia hapa, ataishia hapa, haipo tena. Yaani furaha ambayo katika maisha yako ulisubiria imekamilika baba.
Nashukuru sana mwanangu. Kwa hiyo yani hapa nilipokuwa nimekaa hapa sawa, nilikuwa nakusubiria wewe tu. Ila kwa kuwa umeshakuja na hii furaha umenipa, nimekuwa na amani mwanangu. Kwa hiyo sasa hivi naweza kwenda kutembea hata kwa amani kwa kweli. Nimeshukuru sana mwanangu.
Hodi.
Hey.